Naam, mtazamaji wa KKKT Moro, nipo na kaka yangu hapa anaitwa Victor, lakini naye pia atajitambulisha vizuri kwa majina yake kamili. Kakangu, naomba ujitambulishe ili watu wakufahamu vizuri.
Yeah. Kwa jina naitwa Victor Kitenga, ni mwimbaji wa kwaya Umoja ya Mlimakolla KKKT.
Kaka yetu Victor bwana, huyu ni mwimbaji, sio tu mwimbaji wa note, lakini mwimbaji wa nyimbo tofauti tofauti za Injili, lakini pia ni mwalimu mzuri sana kwa namna ya uimbaji. Victor, siku ya leo mmekuwa na uimbaji mzuri.
Naam.
Kwanza hongereni kwa kuimba vizuri sana.
Tunashukuru sana.
Lakini siku ya leo tumeona vijana wengi sana wakishiriki katika tamasha hili. Una wito gani kwa vijana wale wachache ambao hawajaweza kufika kushiriki kwenye kwaya zao kutoka kwenye sharika zao kwa siku ya leo?
Mimi nawaambia tu kwamba uimbaji ni kitu cha kimungu kabisa. Kwa kama ni kitu cha kimungu, wao kama vijana ambao tunawategemea kuwa wazee wa kanisa baadaye na wachungaji baadaye, waje wajumuika pamoja na vijana wenzao pamoja na wazee kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada ya uimbaji.
Tumewaona leo Mlimakolla mkiwa mpo wengi sana na kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vijana. Nini siri ya mafanikio nyuma ya hilo?
Siri ya mafanikio ni kwanza uongozi imara wa mchungaji wetu kiongozi Daktari Roda Chamshama, lakini pia mwamko sasa wa uimbaji wa watu kutaka kumwimbia Mungu. Mwamko ndio umefanya kwamba vijana pamoja na wazee wetu kuwa wengi kwenye uimbaji huu.
Tarehe 28 tutakuwa na uimbaji mwingine kwa ngazi ya dayosisi ambao tutafanyia pale usharikani mwenu, na nyie ndo mtakuwa wenyeji wetu.
Ndio. Ndio.
Mmejiandaje kutupokea?
Sisi tunawakaribisha sana, tumejiandaa vizuri kwenye kila eneo ambalo watu watakuwa na kutaka kulitumia. Sisi tuko vizuri kwenye eneo la kiibada, eneo la kiroho, eneo la kimwili, kwa maana ya kupata vile vitu vinavyoweza vikamsaidia mtu kuishi kwa siku hiyo. Tuko vizuri.
Huyu kaka yetu Victor anasema kwamba wao wamekwisha kujiandaa, wako tayari kutupokea. Kwa hiyo tuonane tarehe 28 pale Mlimakolla kwa ajili ya uimbaji kwa ngazi ya dayosisi. Victor, una neno gani lingine la mwisho kwa ajili ya wana dayosisi ya Morogoro ambao wanakutazama sasa kutokea dayosisi, kutokea majimbo yote ya dayosisi yetu?
Naam. Mimi ninawakaribisha sana tarehe 28 mwezi huu wa 10 kwenye uimbaji wa diocese pale usharikani kwetu. Nawakaribisha sana, lakini pia ninawasihi kwamba katika hizi siku zilizobaki yale makosa ambayo tutaambiwa, vile vitu ambavyo tutatakiwa kuvirekebisha, tuvirekebishe ili tumwimbie Mungu kwa uzuri na utakatifu wake.
Asante sana kaka Victor. Hii ni KKKT Moro na hapa tulikuwa na Victor akitupa mawili matatu, lakini pia akitoa maoni yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uimbaji huu wa nyimbo za Noteni unaendelea kusonga mbele ili kudumisha na kuliendeleza kanisa la sasa na la baadaye. Endelea kuitazama KKKT Moro, hapa ndipo habari za uhakika zilipo. Asante.